Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na klabu ya Dar es Salaam Young Africans imetuma maafisa wake wa kamati ya ufundi kwenda nchini Rwanda kushuhudia mchezo wa ligi kati ya AS Kigali dhidi ya Gicumbi siku ya Jumapili, lengo likiwa ni kumwangalia kiungo Haruna Hakizimana Niyonzima. Yanga imedhamiria kumrejesha Haruna Niyonzima nyumbani dirisha dogo, lakini wametaka kujiridhisha kwanza na uwezo wake kabla ya kumpa mkataba mpya. Awali Dar es Salaam Young Africans ilipanga kutumia michuano ya CECAFA Challenge Cup inayoanza tarehe 7 nchini Uganda kumwangalia kiungo huyo. Hata hivyo, Rwanda ilijitoa kwenye michuano hiyo na sababu ikidaiwa kuwa ni mahusiano mabaya ya kisiasa kati yake na nchi ya Uganda. Kufuatia changamoto mbalimbali zilizojitokeza kutokana na usajili uliopita, Dar es Salaam Young Africans haitaki kurudia makosa ya kusajili nyota ambao wana uwezo wa kawaida katika ligi kuu Tanzania bara. Pamoja na kuwa Haruna Hakizimana Niyonzima amecheza hapa nchini, lakini hakuna anayefahamu maendeleo yake katika kipindi cha miezi 6 ambacho amekuwa haonekani nchini Tanzania. Hivyo ni suala la kujiridhisha kabla ya kumpa mkataba mchezaji huyo. Yanga pia inahusishwa kumwania beki wa kushoto wa Rayon Sports Eric Rutanga. Maafisa hao pia huenda wakakamilisha dili la nyota huyo pia. Mabingwa hao wa kihistoria wamepania kuboresha kikosi chao mapema na pengine kutumia baadhi ya wachezaji wapya kwenye mchezo dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club ambao utapigwa Januari 4, 2020. Baadhi ya nyota wapya ambao watatua Yanga dirisha dogo huenda wakaanza kuonekana mapema kwenye mazoezi ya timu hiyo. Wakati huo huo, kiungo Haruna Hakizimana Niyonzima ameweza kuweka mambo yote hadharani. Kiungo huyo wa kimataifa wa nchini Rwanda, Haruna Hakizimana Niyonzima, amefunguka kuwa kwenye mazungumzo na viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wakati wa dirisha dogo linalotarajiwa kufunguliwa Desemba 16 mwaka huu wa 2019. Haruna Niyonzima amesema kuwa ni mapema mno kuweka wazi kuhusu kurudi kwake tena Yanga, lakini siku si nyingi kila kitu kitakuwa hadharani, na kufafanua kwamba mazungumzo yake na viongozi wa klabu hiyo ya wanawajangwani yanaendelea vizuri kabisa. Aidha, Haruna Hakizimana Niyonzima ameongeza kuwa licha ya kwamba Yanga wamempandia ndege na kumfuata Kigali, lakini pia kuna timu nyingine mbili kutoka Tanzania ambazo nazo yupo nazo kwenye mazungumzo baada ya kuonyesha nia ya kutaka saini yake ili aweze kwenda kuvitumikia vilabu hivyo. Kuna viongozi wawili wa Dar es Salaam Young Africans nimekutana nao na tumezungumza, lakini sio hao tu, kuna wengine kutoka kwenye klabu za Tanzania wamekuja, tumefanya mazungumzo. Kwangu mimi ninachoangalia nani amekubali ninachotaka ili niweze kuitumikia klabu yake, alisema Haruna Hakizimana Niyonzima. Niyonzima aliyetua Yanga mwaka 2012 pia aliweza kuitumikia Simba Sports Club kwa misimu miwili kuanzia mwaka 2017. Sasa anakipiga katika klabu ya AS Kigali ya huko huko nchini Rwanda ambako ndio kwao na ana mkataba wa miezi 6. Basi tuweze kusubiri tuweze kuona Haruna Hakizimana Niyonzima atafanya maamuzi gani ya kutoka katika klabu ipi ndani ya Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.